Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, it's another beautiful time, wakati mwingine mzuri kabisa ambao nakuletea exclusive stories mbalimbali ambazo zinahusu mambo ya burudani, entertainment na vitu vingi sana vya kijamii, na hata kwenye masuala ya kibiashara, vitu tofauti tofauti, vyote nitakuwa nikikufikishia hapa hapa kwenye exclusive interviews na watu tofauti tofauti. Tunazungumza na mastaa na watu wa kawaida pia tunazungumza nao, na naye kuletea interviews zote hizi naitwa John Munga, na siku ya leo niko na Pretty Kind ambaye tuna vitu vingi sana ambavyo tunataka tujue kutoka kwake, na ni mtu ambaye amekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti. Kama haumjui, ni binti ambaye ni ushuhuda mkubwa sana kwa vijana wengi sana. So kuna vitu vingi sana natamani kujua kutoka kwake. Mambo
Poa, habari.
safi kabisa. Kwanza umependeza, naona uko ndani ya njano, umependeza vizuri kabisa. Hizi nguo zinapatikana kwako zote?
Yes, zinapatikana zote. Kuna rangi tatu, kuna black, yani no, kuna white na kuna hii ambayo ni njano, pia kuna pinki fulani hivi mpauko. Yeah.
Hizi ndo mnazihitaji?
Hizi ni new fashion ndo zimeingia sasa hivi. Yeah.
Jina lake labda, yani mimi nimekuja hapa na yangu nataka
Wanasema tu gauni sio zenye sahani hivi kwa sababu kulikuwa kuna gauni fulani mara kwanza ilikuwa ni ndefu. Kwa sasa hivi hizi ni short ambao unaweza kwenda nao kanisani, unavaa sehemu yoyote ofisini. Yaani unaona uko very comfortable, alafu ni free size.
Oh yeah.
Yes.
Pretty, wewe ni maarufu sana kwenye mitandao. Kwa sisi vijana wa zamani kidogo tunakufahamu. Kwa vijana labda hapa juzi juzi walianza kutumia Instagram siku mbili tatu, wanaweza kawa hawakufahamu sana. Kwa mtu ambaye hakufahamu labda maisha yako ya nyuma, anaweza kawa anafahamu maisha yako ya saizi. Tunakuuliza si kwamba tunataka ukumbuke vitu vya nyuma, lakini tunatamani vijana wajue kwamba maisha yako ya nyuma na saizi ulivyokuwa, kwa sababu inaweza ikawasaidia na ni ushuhuda mkubwa sana kwa vijana wengi. Kwa mtu ambaye anatamani kujua maisha yako ya zamani, labda ulikuwa unajihusisha na nini mpaka sisi tunaamua kusema maisha yako ni ushuhuda kwa vijana wengine.
Cha kwanza mimi sipendi kuongelea mambo yangu ya nyuma kwa sababu maisha yangu mimi nishie kuongelea zamani, last year. Alafu mimi nilikuwa nafanya sana, sio kwamba nimeacha, nilikuwa naimba Bongo Flava, lakini kwa sasa hivi nitamwimbia Mungu kwa sababu nimeokoka. Yaani unajua unapokuwa unaongea mambo yaliyopita, labda mimi nilikuwa hivi na hivi, unakuwa unazidi kuamsha vitu vingine ambavyo katika ulimwengu wa kiroho ambao sio sahihi. Yaani mtu ambaye anamjua Pretty Kind, mimi nimeanza kwenye mitandao, nilikuwa nafanya sanaa, nishie kusafiri, ni vitu vingi ambavyo nishie kuviongelea mimi mwenyewe binafsi, wala sije kuuliza, nilikuwa tunaongea mwenyewe kwenye media mwenyewe binafsi kwa ajili ya kuweza kumfunza kijana ili aweze kutoka kula aweze kuja huku. Yaani sitaki kwanza kusema eti mimi nilikuwaga hivi, hapana, kwa sababu mimi nimeshampokea Yesu. Kwa hiyo aliyeko ndani mwangu aniruhusu kuongea yale, anasema kwamba unapomrudia yeye anafuta yale ya nyuma yote, atafanya jambo jipya. Kwa wewe hutakiwi kuyakumbushia yale yaliyopita au kuyaongelea yale ya kale unaacha, lakini yeye anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yangu. Yeah.
Yesu anakufanyia mambo mapya katika maisha yako, lakini unasema haupendi kuzungumzia vitu vya nyuma. Sio vibaya na ni vibaya pia kwa mawazo yako, lakini kwa nini nakwambia sio vibaya? Ni kwa sababu tunaamini kwamba maisha yako ni ushuhuda. Mimi mwenyewe nilikuwa labda ni mtu mbaya, kuna vitu vibaya nilivyokuwa nafanya kwenye maisha yangu. Huwa sioni shida kuwasimulia vijana wenzangu kwa sababu wanakuwa inspired. Ndio maana hata matajiri huwa wanasimulia kwamba nilikuwa na ongea na maisha magumu, then nikaja nikafikia hatua hii, nikaa na maisha mazuri. Na watu fungulie mpaka vifungu, hautaki kuongelea zaidi. Unaweza kuniambia lakini
Namshukuru Mungu kwanza amenipa neno. Na nataka niongee kuhusu neno la Mungu linavyosema katika Isaya sura 43 mstari wa 18. Nitasoma katika jina la Bwana. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. 19. Tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Hamtalijua sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Unajua mimi ni mwanadamu. Naishi kulingana na Mungu linavyosema. Unapompokea Roho Mtakatifu, ni Roho ambaye anakuongoza. Huwezi kuanza kuongea maneno ambayo yaliyopita. Yaani kwanza Roho ndani mwako hakuruhusu kuongea mambo ya nyuma. Ukitaka labda kuongea jambo fulani hivi, labda unapokuwa na force, labda unataka tu kuongea kwa, unajua mimi sasa hivi siishi kwa ninavyotaka mimi. Nataka niishi kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anataka nini? Nataka nimjue Mungu zaidi. Niishi kulingana na Mungu anavyotaka. Kwa sababu nimeishi maisha yangu mimi pasipokuwa na Mungu, nimeona kwamba hayo maisha sio maisha sahihi ambayo nilikuwa nimechagua kuishi. Na mpaka sasa hivi nimeona kwamba Mungu amenipigania sana. Amenitoa kwenye vitu ambavyo ni vingi sana ambavyo ni viovu. Na kuna wakati mwingine nasema maisha yangu ya nyuma ambayo nimeyapitia, naona kwamba mimi nina bahati sana. Labda kwa sababu na kusudi la Mungu, Mungu hakuweza kuamua kuniangamiza kwa sababu wasichana wengi ambao nimekuwa nikiishi nao katika mazingira yale, hata kule India wengine wengi sana wamefariki wakiwa wana umri mdogo. Yaani wanataabika sana, lakini mimi nikijiangalia naona niko vizuri, unaona. Na toka nimeokoka maisha yangu yanazidi kubadilika siku hadi siku. Nilikuwa nakaa chumba kimoja mara kwanza.
huko Tandale. Namshukuru Mungu nikaanza kubadilika. Toka nimeacha yale mambo ya kizamani, namshukuru Mungu kila siku nazidi kupanda kiwango. Ndio maana sasa hivi naduka hivi. Yaani kwamba God, Mungu anataka kunitumia mimi kuwa shuhuda kwa ajili ya watu wengine. Ili mtu mwingine labda, kwa sababu Mungu huwa anatumia vitu vile vinyonge. Ukiangalia sasa hivi kwenye Biblia alikuwa anawatesa watumishi wa Mungu, lakini Mungu alimbadilisha. Mimi ninaposimama kuhubiri injili kesho na kesho kutwa Mungu atakapokuwa ameniandaa na kitu cha kumwambia mtu, Mungu atatumia shuhuda yangu ili kuweza kumuokoa mtu mwingine, unaona? Lakini sasa unatakiwa uongee kulingana na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Lakini ukikuwa unaposema ilikuwa hivi na hivi na hivi, na yaani kuna vitu vingine tena ambavyo unakuwa tunavirudisha kwenye maisha yako. Yes. Yeah.
Umezungumzia kwamba uliishi India. Sitaki tuzungumzie mambo ya nyuma.
Unaweza kuniuliza swali mimi nitakujibu.
Lakini okay. Umezungumzia kwamba uliishi India kwa muda mrefu sana. Maisha ya kwanza ya India na ya Tanzania, nazungumzia Dar es Salaam Tanzania, utofauti kwanza ukoje?
Maisha kule, yani labda kwa upande upi labda wanavyoishi. Maisha kule vijana wengi wanaenda kwa ajili ya biashara. That is it. Yani ni maisha la kidunia ambayo tusikuweza it is devil, kwa sababu maisha ambayo nilikuwa naishi yalikuwa sio maisha ya Mungu, nilikuwa naishi katika maisha ambayo sio ya Mungu, maisha ya kuishi. Yaani nilikuwa naishi maisha ya kidunia sana. Yaani ilikuwa ni kwamba shetani hawezi, kwa sababu yani kitu ambacho shetani anachotaka katika maisha yangu kuwa kusudi la Mungu, umeelewa? Labda ni maisha ambayo ningeendelea Mungu asingenitoa kule, labda ningepata magonjwa, labda ningeathirika, umeelewa? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ameweza kunitoa huko nilikokuwa nafanya mambo yote, ameweza kunitoa.
Kuna wazazi wengi ambao wanatamani kujua, kwa sababu labda mimi naweza nikamwambia mama yangu naenda India kufanya mishemishe, naenda kufanya kazi hapa na pale, kwa sababu mama yangu na baba yangu wanaweza kawa haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea India, inakuwa ni rahisi kwa wao kuniruhusu. Labda kwa mzazi ambaye anamsikiliza Pretty Kind ambaye ameshawahi kuishi kabisa India, anafahamu uhalisia wa vitu vya India, wewe unamshauri nini mzazi yule ambaye mwanae anamuaga kwenda kufanya India na kuishi India na kufanya kazi zingine zingine India? Unamshauri nini mzazi?
Cha kwanza, mtoto anaposema kwamba anaenda India, unatakiwa ujue kwamba ana elimu gani. Kwa sababu India kuna watu wanafanya kazi kweli, it's true. Kuna watu wengine ni wanafunzi, lakini asilimia kubwa wanafanya biashara za ngono. Sio India peke yake, ni nchi tofauti tofauti. Yaani sio kwamba hii biashara ipo India peke yake, ni nchi tofauti. Kuna China, kuna Malaysia, kuna Hong Kong. Yaani ni nchi, yaani watu wamesambaa mpaka Marekani. Umeelewa? Lakini yote hayo kwamba mtoto anaposema kwamba anataka labda aende nchi za nje, itakiwa kwamba ujue anaenda kufanya nini. Lakini mzazi kama mzazi, mtoto anapokuwa anataka kusafiri, wewe unamruhusu mtoto. Kwanza hapo kama mzazi unakuta huna malezi bora kwa mtoto wako. Lazima kwanza ujue huyu anasafiri, ana elimu gani? Anaenda kufanya kazi gani? Labda anakuambia labda nimepata kazi. Huyo aliyopata kazi una ushahidi gani? Unaona wakati mwingine wazazi wanakuwa wanasababisha watoto wao wenyewe katika mazingira ambayo sio sahihi. Kwa sababu kama mzazi una jukumu la malezi ya mtoto wako. Lakini unapomwachia anavyokuaga anakwambia na sehemu fulani, kama mzazi unaamua kumwacha. Pia mzazi mwenyewe anachangia mtoto wake kuweza kufanya nini? Kuharibikiwa. Yeah.
Labda Pretty, katika maisha yako umewahi kubahatika kupata mtoto?
Yes, mimi na mtoto.
Mtoto wako una saizi umeokoka, unahisi malezi yako ya saizi ni bora zaidi tofauti na malezi uliokuwa unamlea mwanao mwanzo?
Kwanza mimi sijakaa na mtoto wangu kwa muda mrefu. Nimekaa naye kama mwaka mmoja na miezi 6, then nikawa nimemwacha kwa babake ambaye anaishi na bibi yake. Kwa hiyo mimi sijakaa na mwanangu sana. Nilimwacha kwa sababu sikutaka kuondoka na mtoto wangu, kwa sababu sikutaka mtoto wangu mazingira ambayo mimi naenda kuishi naye aweze kuyaishi. Mwanangu yuko shule na namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Okay, Pretty, umezungumzia kwamba una mtoto ana umri wa miaka 10 na ni mtoto ambaye anaishi kwa bibi yake. Labda ni vitu gani ambavyo ukikaa na binti yako, ni wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume, ukikaa naye amekuja kukutembelea mama, waga unamuhasa sana mwanao, mwanangu usifanye hivi na hivi na hivi na hivi, fanya hivi na hivi.
Mwanangu bado mdogo sana. Siwezi kukaa kwanza kumwambia kwa sababu miaka 10 ni mtoto ambaye bado ni mdogo sana.
Miaka 10 ni mtoto ambaye unaweza ukamwambia kitu na akakuelewa.
Bado mdogo sana. Yaani siwezi kuanza kumwambia hivi na hivi, hapana. Sitaki nimchanye, yaani ni mtoto nimtengeneze, yaani unajua ni kumwasili kisaikolojia kwanza mtoto cha kwanza. Unaona? Yaani kuna vitu vingine hata kumwambia eti hivi ni bado ni mdogo sana. Sitakiwi yani nianze kumwambia hivi hivi hivi, hapana. Mimi namwambia kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anaweza kumtengeneza akamuongoza mtu. Namwambia Mungu, kama mimi ulivyonilea, ulivyonitoa kule kunitoa, naomba mwanangu haya maisha niliyoyapitia mwanangu asiyapitie. Kwa sababu mimi sina uwezo wa kusema nitaweza kumtengenezea maisha yake nikamwelekeza, hapana. Pasipokuwa neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu peke yake ndiye ana uwezo wa kumtengeneza yule mtoto wangu. Kila mtu ana njia yake katika maisha yake. Mimi nimeyapitia haya, sio kwamba atapitia haya. Mimi kilikuwa ni kikombe changu. Unaona, kila mtu ana kusudi la Mungu katika maisha yake. Tunatofautiana, tuko sawa. Japo sisi sote kwanza Mimi maisha yangu nimemkabidhi Mungu, alafu Mungu yeye atatengeneza na mtoto wangu. Cha msingi nikamwambia Mungu, naomba muongoze mwanangu. Sitaki niliyoyapitia mimi aweze kuyapitia yeye. Aweze kuishi maisha bora na pia Mungu aweze kumuongoza kwa sababu we need the Holy Spirit to direct us, kwamba ndio kiongozi wetu, mwalimu wetu, amfundishe, amuongoze katika njia inayompendeza yeye. Yeah.
Kuna mabinti wengi sana ambao wanatamani kuhamia kwenye njia uliyoko saizi, njia ya kumtumikia Mungu nao waokoke, lakini kuna vizuizi vingi ambavyo wanavipata. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba kuokoka ni shida sometimes. Kuna baadhi ya watu wanaweza akasema ninaokoka, lakini kesho amerudi kule kule, ameanguka, amerudi kwenye yale yale mambo. Kwanza nibaki kwako, wakati ndo unaanza sasa, unasema wakati huu unahitaji niokoke, haukuwahi kuanguka hata mara moja?
Nimeanguka sana sana sana, nimeanguka sana, lakini because kwa sababu Mungu anakusudi na mimi, nimeanguka sana sana sana. Nilikuwa toka mwaka jana nilikuwa nilivyoanza kuokoka, kwanza shetani anakuletea labda mimi nilikuwa nataka sana kuolewa. Kwa ile pressure utakuolewa, nilikuwa naletea watu ambao sio sahihi, long men, kwamba anakuja tu kwa sababu unapodhini kila kitu cha Mungu kinakuwa kinaondoka. Yani unakuwa tena unabeba mapepo mengine. So yani namshukuru Mungu kwa sababu katika huduma lazima anguke. Namshukuru Mungu nilikuwa nikianguka kwa sababu Mungu anakusudi na mimi, hajawezi kuniacha. Ninaanguka na inakuwa ile kwamba unapokuwa unaanguka unakuwa unafundishwa. Ila unajua kusimama kwenye huduma uwe na kitu cha kuweza kumshuhudia mtu mwingine kwamba mimi nimepitia hivi. Mungu unajua ni is the process, kwamba lazima kwanza kuna vitu vingine Mungu anatakiwa avitoe katika maisha yako, akubadilishe kwanza, labda kama kuna marafiki wengine awatoe. Yani kwanza Mungu anatengeneza maisha yako kila siku, anakubadilisha kwanza. Kama vile mtoto anavyozaliwa anaanza kwanza kukaa, sio kutambaa, sio ni zote hizo unapitia process katika maisha ya kumtumikia Mungu. Kwa hapa nilipofikia namshukuru Mungu, japo bado vita ni kubwa sana. Battle, yani spiritual battle. Yani lakini naamini kwamba Mungu alinitoa kule atanipambania, ataweza kunishindania.
Umesema kiu yako ilikuwa ni kupata mwanaume wa kuoa. Vipi?
Nilikuwa nataka kuolewa kwa sababu kila mwanamke anataka kuolewa, anawishi, lakini sasa hivi nimeelewa kwamba Mungu, nilikuwa naenda kwa mapenzi yangu, si kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So I have to wait mpaka kusudi la Mungu liweze kutimia ndio nitaweza kula. Lakini kwa sababu shetani alijua kwamba mimi kitu nakihitaji sana, kwa hiyo akawa analetea watu long people kwamba huyu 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 huyu.
Sababu umeniambia ulikuwa unahitaji mume, umeshaanguka mara kadhaa, aliyekushawishi mpaka akasema sasa Pretty Kind unatakiwa uokoke, umrudie Mungu, ni nani?
Hakuna mtu, unajua maisha yani, lakini maisha ya kimungu haiwezi kushawishiwa na mtu. Yani kwamba eti mtu akasema mbona mtu fulani, huo ni uongo. Binafsi mimi, unajua Mungu, wakati Mungu ukifika unajikuta tu yani imetokea tu nimeshaokoka, yani sijaambiwa na mtu hivi na hivi.
Yaani ilikuwa from nowhere tu umeamka asubuhi ile.
Kwa sababu Mungu wakati wako ukifika hawezi kukugongea hodi. Yani when God wants you, yani hata kama unafanya chochote kile kitagoma, kitavurugika, kwa sababu kama Mungu anakutaka, hata kama kuna kitu unachokifanya kama sio mapenzi yake, kitavurugika tu. Ili mwisho wa siku mtafute yeye.
Ile siku ya kwanza umeingia kanisani sasa, walikupokeaje? Kwa sababu tayari watu wameshakuwa watu waga wanajaji, wameshakujaji watu wengine, na sio kwamba kanisani wote wanaoenda wana uelewa mkubwa. Kuna baadhi na wenyewe ndo wanaingia na wanaweza kaanza kukujaji mapema. Ulipokelewaje siku ya kwanza umeingia kanisani sasa?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu alinipa ujasiri. Kabla sijaenda kwenda kanisani, unajua Mungu sisi sio kama mwanadamu. Hizo fikra za wanadamu kufikiria patikani hivi na hivi. Cha kwanza nimepewa ujasiri. Hata kama ukisema nini sijali. Yesu alishtumiwa, Yesu aliongelewa vibaya na alimshtumu, lakini Yesu alisimama kuweza kuogopa wanadamu. Kwa hiyo mimi anawapitia ni labda nikikuwa na changamoto nasema nasikia naambiwa kwamba kumbuka Yesu aliyapitia, kwa sababu Mungu aliyapitia, Yesu aliyapitia mwenyewe, Yesu mwenyewe. Yaani ni kwamba ni mimi kuweza kujifunza. Yaani inanitia nguvu kwenda kwa nini? Kuendelea. Na mwanadamu sio kama kwenye makanisa hamna vikwazo. Vipo sana kwa sababu sisi ni wanadamu. Sana sana anaweza akamtumia mtu yoyote tu ili kuangusha wewe chini, ili usisonge mbele, kwa sababu kusudi la Mungu au kusudi la shetani kuharibu. Yaani hataki mtu amrudie Mungu. Unapomrudia Mungu, ndio maana sasa unaamsha vita nyingine. Labda kama mtu unakuja okoka, unaishi maisha ambayo huna vita yoyote. Lakini ukiokoka, unajua kama kuna spiritual battle, ndio unaona sasa kumbe maisha yako hivi, unaanza sasa ile kufight, kupambana, yani unakuwa yani uweze hata kurelax. Lakini zamani unakuwa una relax, yani maisha ya kiroho na maisha ya kawaida, maisha ya kiroho ni magumu, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu naweza, kwa sababu yeye anitia nguvu, yuko pamoja nami, kwa ananiongoza, ananipigania.
Katika maisha yako yale ya zamani, nakumbuka kwamba uliwahi kutoa wimbo ambao ilifikia point mpaka BASATA akauzuia.
Saizi umeokoka, una mpango wote wa kuanza kuimba nyimbo za Injili?
Kwa sababu zamani nilikuwa nasema nitaimba, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba sitaki niseme nitaimba, lakini I want to go to lead me. Nataka yeye aniongoze. Labda I don't know, maybe labda mimi ni mtumishi wa Mungu, labda ni mchungaji, we never know, labda mwinjilisti, sijui. Nataka kwanza mapenzi yake yatimie katika maisha yangu. Akitaka nimwimbie nitamwimbia, akitaka yani vyovyote vile Mungu atakavyotaka, kwa sababu akitaka mimi nimwimbie atanipa ufunuo wa nyimbo. He will give me idea kama nitaimba kitu fulani. Kwa nataka yeye mwenyewe kwanza anifinyange kwanza Pretty Kind. Mimi kama Susan, Mungu anitengeneze kwanza, kwa sababu kuna vitu vingi nataka kwanza nitengeneze kwanza. Yaani anifinyange, niwe kwanza humble. Umeelewa? Kwa sababu hata kumtumikia Mungu lazima kwamba kwanza uwe humble kwanza. Yaani kwamba anifinyange kwanza, then akitaka sasa mwanangu nenda. When I stand to work, nikianza kufanya kazi namtumikia, ina maana kwamba nakuwa na kibali machoni pake na kwa kila mwanadamu. Lakini nikifanya kwa akili zangu mimi sitakuwa na kibali machoni pake.
Pretty, umeniambia kwamba hutaki kukumbuka maisha ya zamani na umenifungulia mpaka kifungu Isaya kama sijakosea, ni kwamba maisha yale ya zamani ukiyakumbuka ama ukifanya vile vitu ambavyo ukiwa unavikumbuka kuna picha ambayo unaweza kaamsha madude ya zamani yakaja, mapepo naweza nikasema yakaja yakakuvaa.
Yes.
Sasa kwa watu wengi ambao waga wanaokoka, mara nyingi mimi hii nilifunzwaga na wazazi wangu pia, watu wengi ambao wanaokoka wanaachana na majina yao yale ya zamani ambayo wanatumia, wanaamua kubadilisha majina na kuanza kutumia majina mengine. Why wewe umeendelea kutumia Pretty Kind na ukuamua kubadilisha jina?
Unajua kuna kwamba mimi sijajua kuokoka, unajua katika maisha ya kiroho it is a process. Yaani kadri siku unavyozidi kwenda utashangaa Mungu atakuwa, yaani hata unaona kuna dukani kwangu kuna nguo nyingi ambazo labda ziko short sana. Siwezi kuzipigia picha. Hata kama nikiwa this one I can't wait. Kwa sababu Roho Mtakatifu itafikia tu kipindi akitaka ni change ita change. Kwa sababu Mungu nikisema kama nataka nibadilishe majina hivi na hivi na kwa na nafanya mwenyewe. Unaona? Nataka yeye mwenyewe ikifika sasa labda nataka nibadilishe, ataniambia do this, do this. Na akitaka yeye nifanye nitafanya kwa sababu ni Mungu anataka. Lakini sitaki sababu eti nimfurahishe mtu nabadilika Pretty Kind na kwa sijui nani naanza kuvaa manguo marefu mpaka chini. Neno la Mungu linasema kwamba msiwe kama wale wapumbavu wapitao masokoni wakiwa wamevaa nguo ndefu na kuhubiri. Mimi sio kama wale. Mimi nasoma neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo nafsi, I'm waiting for the time, the right time, kwamba wakati ukifika akitaka nitafanya, because when he wants no one hawezi, siwezi kuzuia.
Kwani jina lako kabisa ni nani? Jina lile lako?
Susan Michael.
Susan Michael.
Yeah.
Nashukuru sana Pretty.
Asante. God bless you.